Kuna makanisa huko. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yeremia 1 mlango wake wa 4. Yeremia 1 mlango wake wa 4. Biblia inasema nini? Mstari wa kwanza 1 mstari wa 4.
Maandiko inasema ya kwamba neno la Bwana lilimujia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Yes. Yes. Yes.
Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Yes.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
Yes.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana.
Yes. Amina, barikiwa Pastor.
Asante. Bwana abariki maandiko.
Amen. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona mchungaji ni mdogo tu, na hata mimi ni mdogo tu. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba msiogope, maana mimi niko pamoja nanyi. Yesu asifiwe. Baba anajua jinsi utakavyokwenda na jinsi utakavyonena, yeye anajua. Anasema yale yote utakayonena ni mimi nitakuwa nanena. Yesu asifiwe sana. Nitaingia kinywani mwako nao utanena na watoto wangu. Yesu asifiwe. Bwana alikujua na alikutakaza na alikutambua. So kazi mnayoifanya hii, Bwana alijua kabla ungali katika tumbo ya mama yako, haujatoka nje. Bwana alitambua ni nini utakayofanya katika nyumba ya Bwana. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuhubiri, Baba alijua utakuwa mhubiri. Kama ni kufundisha, yeye alijua utakuwa mwalimu. Yesu asifiwe. Utakutana na wachawi, watang'ang'ana na maisha yako, lakini Bwana yuko pamoja nao. Hawa watu huwa hawalali. Mtu anaitwa mchawi huwa halali. Mtu anaitwa mganga huwa halali. Kwa wale watu wanaomuomba Bwana katika roho na kweli, wanapambana tu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Huko nyuma, haleluya. Wewe wakati unainuliwa, kuna mtu anaona vibaya. Wakati Bwana anakusongesha, kuna mtu anaona vibaya, lakini yeye hawezi kung'ang'ana. Ni wewe unang'ang'ana tu katika mkesha huko, katika ibada huko, katika kutoa huko, lakini yeye anasema walio navyo wacha watoe. Yesu asifiwe sana. Utabarikiwa popote utakapokwenda, Bwana atakuwa pamoja na wewe, kwa sababu wewe ni mwepesi wa kutoa. Yesu asifiwe sana. Unajua ni mbinu gani nitakayofanya ili Mungu aniinue? Mtolee Bwana. Yesu asifiwe. Zaburi ya 50 mstari mdogo wa 3. Nisome mstari mmoja huo wa 3. Kuna kitu ambacho sisi kama wanadamu ni wasaulifu. Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wameteseka, kuna watu ambao wamehangaika, kuna watu ambao wamegonjeka, kuna watu ambao wamelia, wamekaa kwa mawazo mengi, lakini wakati Bwana anafanya kitu, kuna kitu wanasahau. Biblia inasema nini?
Zaburi ya 50 mstari wa 3, maandiko inasema, Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza, moto utakula mbele zake na tufani yatavuma sana ikizunguka pande zote.
Yes. Aha. Amina. Amina, amina, amina. Mungu wetu hatakuja wala halali. Yesu asifiwe sana. Wakati unaambia Bwana, ingia mahali hapa, Baba sikia, katika nyumba yangu ninakuhitaji. Anasema mimi nitakuja wala sitalala. Bwana hatachelewa katika maisha yako. Bwana hatachelewa katika nyumba yako. Bwana hatachelewa Sema haleluya. Kama kuna mtu atakayeingia katika maisha yako, kama kuna mtu ambaye atapambana na maisha yako, kama kuna mtu ambaye atapambana na kazi yako, aliyekupa kazi ni Bwana Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Nafasi ulionayo kama ni biashara, aliyekupa ni Bwana Yesu. So mwanadamu hajaribu, mwanadamu akimbie, mwanadamu ang'ang'ane na maisha yako. Maandiko inasema moto utavuma mbele na nyuma. Atakaye kupiga vita vitamrudia. Atakaye kimbia na wewe atakimbiliwa na Mungu. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atakaye sukuma magonjwa kwako yatamrudia. Moto utavuma mbele na nyuma, wewe utakuwa sawa. Sema haleluya. Kama kuna mtu mgonjwa leo, kuna mtu ambaye anateseka, kuna mtu ambaye anahangaika, nataka nikuambie kwamba leo Bwana yuko mahali hapa. Leo Bwana anakushughulikia. Leo Bwana anakuponya.
Katika jina la Yesu.
Nne inasema aje mtumishi?
Maandiko inasema ya kwamba ataziita mbingu zilizo juu ya nchi, pia awahukumu watu wake.
Yes.
Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Yes. Yes. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu tu imezungumzia hapo moja peke yake. Haya mengine hata sitayagusa. Mbingu zilizo juu, wakati ulipomuita Bwana alisikia.
Amen.
Baba wa mbinguni alishuka na akasikia kilio chako, akachukua majibu yako, naye akaenda na akawaachilia baraka juu ya maisha yako. Maandiko inasema ya kwamba milango zilikuwa zimefungwa, lakini Bwana alizifungua. Alipozifungua, yeye kile kitu anahitaji kwako ni dhabihu. Yesu asifiwe sana. Kuja tu na useme, mchungaji, madhabahu haya kweli yamenitoa mahali, nimekuja tuna shukurani ili Bwana aendelee kunisaidia. Bwana provide katika maisha yako. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ukitaka tu maisha yako utalia hata siku moja. Utakuwa unacheka tu kama mimi. Mimi huwa nafurahia tu. Mimi hata unikashirikie leo, mimi hata unikosee tu leo. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio utafikiria huyu mtu anacheka ama amefurahi ama amekashirika, kwa sababu hautajua. Mimi napenda tu kucheka cheka kama mwenda wazimu, lakini Bwana aliniumba tu hivyo. Yesu asifiwe sana. Na pia nikikashirika katika neno la Bwana, hapo nayo usicheki, kwa sababu lazima nikuambie. Nisipokuambia nitahukumiwa. Sema haleluya. Wakati uliomba Bwana akusaidie katika kazi yako, katika maisha yako, katika nyumba yako, Bwana akaisimamisha, ulirudisha shukurani katika madhabahu pa Bwana. Ulirudisha shukurani. Wangapi waliomba Bwana tufungulie kazi akawafungulia? Inua mikono juu. Mimi sijui. Inua tu mikono juu. Sikwambii kuja hapa, inua kama Bwana alikutendea tu. Kuna wangapi walisema Bwana inua maisha yangu? Karibu nishiriki. Wangapi walisema Bwana nipe tu ndoa nzuri ambayo inaweza kukutukuza? Haleluya. Si Mungu wa amani awabariki. Kwa hayo yote ni wangapi waliosema tu Baba ninashukuru? Na kwa nini mlikuwa mmenyamaza? Yesu asifiwe. Yaani mlikuwa mnafikiria nitawaambia kujeni mtoe dhabihu. Si mimi. Mstari wa 5 tunamaliza tu.
Maandiko inasema ya kwamba nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Yes. Amina.
Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena. Mimi nitashuhudia Israeli, mimi ndimi niliye Mungu, Mungu Wako.
Yes. Aha.
Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima.
Yes. Amen.
Sitatwaa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako.
Yes. Yes.
Maana kila hayawani ni wa Mungu, ni wangu, na makundi juu ya milima elfu, na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Bwana abariki maandiko.
Amen. Maandiko ndio imesema ni nini kweli? Nikusanyieni wale watumishi, wale wanaoitwa kwa jina langu, ambao waliomba Bwana akawasaidia, wale wako na madhabahu na wale wako na shukurani, wakuje mbele zangu nami nitawashughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unakuja ukisema, Baba, dhabihu hii iko mbele zako, Baba, ni mimi tu nimesimama hapa. Maandiko inasema ya kwamba Bwana ataendelea kuachilia ulinzi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alipokutendea, angali anakutendea. Usimsahau Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa magonjwa Bwana alikuponya. Kwa vifungo Bwana alikufungua. Kwa mateso Bwana alikuondoa. So leo hii unang'ara ukiwa ndani mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kuna yule mtu bado, waachilia vinyago, waachilia vinyago, waachilia Bwana atembee katika maisha yako, waachilia hiyo madhabahu ya kwenyu, kwa sababu kuna wale watu wanasemanga hizi ni za kwetu, nitawaachia nani? Haya madhabahu ni ya kwetu, haya madhabahu ni ya kuujomba, nitawaachia nani? Mimi nilikuwa napendana na nyanya, mimi nilikuwa tunapendana na baba. Waachana na hivyo vinyago, njoo kwa Yesu. Yesu anakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anakuhitaji mpendwa. Tumikia Bwana. Tumikia Bwana. Yesu asifiwe. Wanalala. Bwana Yesu asifiwe. Najua madhabahu ya watu ya mimila ni mbaya, lakini utakapoambia Bwana niondoe huko, shetani katakimbia kwako. So ni wewe kung'ang'ana na shetani ili Bwana akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ulipotangaza ukasema mimi nimekombolewa na Bwana, shetani hakuna siku atakuacha. Kila siku wakati unasema ninakataa kila roho, kila madhabahu, kila anga zote zinazonizunguka katika maisha yangu, shetani kako nyuma yako kanasikiliza. Utakaporudi nyuma kidogo, shetani kanachukua nafasi. Ataingia na magonjwa, ataingia na shughuli za kazi. Utakuja hapo useme, wapendwa, sikuonekana Jumapili kwa sababu nilikuwa na mgeni. Sikukuwa hapa Jumapili kwa sababu niliitwa kazini. Sikukuwa hapa Jumapili kwa sababu sikumaliza kazi. Utakuwa na vijisababu. Hiyo ni mbinu ya shetani. Hiyo ni communication ya shetani. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi Bwana amekusaidia. Ni leo tu mwambie Bwana asante. Inatosha. Hautaona magonjwa kwako, hautaona mateso kwako, hautaona mahangaiko kwako. Bwana mwenyewe atakushughulikia. Yesu asifiwe sana. Yeyote yule atakayeangalia kwako ataona moto. Awe mchawi na mganga na vinyago vyao wataona moto. Watachomeka peke yao kwa sababu Bwana amewachilia moto mbele zako na nyuma yako. Wewe unatembea ukiwa ndani mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yaje namna gani, Bwana atakushughulikia. Utakapofika kwa daktari watasema si hatuoni magonjwa kwako. Ambia Bwana asante. Yesu asifiwe sana. Ambia Bwana asante kwa sababu daktari mkuu ni Bwana Yesu. Sema amen. Ukiona magumu kwako, ambia Bwana ingia ndani ya maisha yangu. Ametuambia halali wala hachelewi kufika kwako. Yesu asifiwe sana. Utakapomuita Bwana atasikia na atakimbia katika nyumba yako. Hatakimbia kwa kanisa kwa sababu ya watu. Bwana anaingia kwako. Bwana atakapokubariki hatabariki watu, Bwana anabariki mtu. Baraka zako si zangu. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya.
Shetani toka! Aliyekukatalia shetani unayezunguka na yeye, hizo maroho ambazo zinakuandama, hizo magonjwa ambazo zinakuandama, leo hii tunazitangazia fire. Mwingine hawezi sema, unafikiria anasema? Hawezi sema, hizi za kwetu nitawachia nani? Hawezi sema. Angalia jirani yako, wewe angalia tu jirani yako. Huenda ikawa huko kwetu mwezi wa 8, wa 9, wa 10 na hata huu wanapiganga vitu vingine wakitembea kwa barabara kama wenda wazimu. So akifika mahali ukimwambia kataana na vimila vya kwenyu, anasema hii ya kwetu nitawachia nani? Inafika wakati mwezi wa 8, wa 9, wa 10, na pale tu mama anasema nimeitwa nyumbani tena tarehe fulani. Ukimpangia anakuambia hapana, walisema nisipoenda nisiende tena. Akifika huko yeye ndio sengea mtoto, yeye ndiye anaenda kufanya visarakazi huko. Yesu asifiwe sana. Kanisani ni mama kanisa, lakini akifika huko anapiga vigelegele hiyo ya huko. Nimesema ya kwetu, vimila vya kwetu. Mimi nilivikataa katika jina la Yesu, na niliwatangazia awe nyanya awe babu awe nani, hizo mimi simo. Bwana Yesu asifiwe. Iwe makumbusho niliwaambia no, wanajua. So tangaza mchana, kila mtu ajue wa kweli. Yesu asifiwe. Lakini usiseme ya kwamba hii za kwetu zitatoka, kuachana naye. Kila roho zilizopandwa juu ya maisha yako inang'olewa. Hawezi sema, wako tu hapa, mimi nawaona Pastor, hii ni kazi. Tusimame juu, simama kwa miguu yako, kwa sababu shetani ni mjanja. Shetani ni mjanja. Shetani ni mjanja. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Bwana siku ya leo, tarehe hii na masaa haya akutendee kitu, kwa sababu Mungu ambaye sisi tunamuomba halali na hajaenda safari, na gari yake bado ina nafasi. Utakapomuita yeye atasikia na ataingia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kila kitu unahitaji, wewe unaomba ukisema Bwana nisaidie. Leo hii nakwambia kwamba utakapomuita umwambie Bwana niko hapa, huenda ikawa ni mimi ni mkosaji, Baba nisamehe. Anasema ya kwamba atatusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna dhambi ambayo Bwana hawezi samehe. Utakapokiri katika kinywa chako useme Baba, mimi nimekubali, nimevunjika, niko katika miguuni pako Baba, ingia ndani ya maisha yangu ukanisamehe na ukaniondolee dhambi zote, ataondoa. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kila roho zilizosukuma juu ya maisha yako inaondolewa. Unapata mwingine kupata mtoto inakuwa matatizo. Unapata mwingine hata ndoa ni shida. Unapata mwingine kazi anapata leo, kesho imeisha. Hata biashara inarudi chini badala ya kwenda mbele. Hauelewi ni kitu gani kinafanyika. Wewe unasema ni wachawi, wewe unasema ni waganga. Hata siku moja mchawi atasema mimi sikujui. Siku moja shetani atasema mimi sikujui. Angalia nyuma ulikotoka, kwa sababu watu wa kwenyu hawakuwa wanafanya shughuli. Walikuwa wanalewa, walikuwa wanafanya usharati, walikuwa majambazi. Imekukatalia wewe, haujielewi. Kila mifungo juu ya maisha yenu, kila mitego iliyotegwa juu ya maisha yenu, hata ujaribu kazi haiwezi kusonga. Tunataka kukamata kila anga ya shetani, tunataka kukamata kila anga ya madhabahu, kila misimu za uchawi, kila misimu za waganga, kila roho zote zilizotumwa kwa maisha yako, roho zote za vimila, hizo miungu tunaziharibu, tunaziharibu. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Kila mapepo, kila magonjwa iliyotumwa kwa ajili yako, fire, fire, Hizo makamba ulizosukumiwa wewe, ndoto mbaya kila mara, unahangaika kila mara, hata usiku haulali. Tunaikamata, tunaikamata hiyo anga, tunaikamata hizo roho, tunazikamata za umasikini, tunazikamata za umasikini, tunakamata kurudisha nyuma, tunakamata fire, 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 fire. Tunaondoa magonjwa katika maisha yako, tunaondoa magonjwa katika nyumba yako, tunaondoa magonjwa katika maisha yako. Ndoa yako haina amani, hizo mapepo tunaziondoa, hizo maroho tunaziondoa, hizo maroho tunaziondoa. Kazi yako inakusumbua, hizo maroho tunaziondoa, tunaziondoa, tunaziondoa. Choma, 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 choma. Baba afanye kitu katika maisha yako. Baba afanye kitu katika maisha